Hi guys, welcome to our streets. My name is Angela. Previously, we talked to some of the youths na wakatuambia hawaongeleshwi na wazazi na wazazi hawawajui. Let's find out, were they really telling the truth ama wazazi wanawajua chini ya maji?
I'm Patrick, and today we'll be discussing on how well parents know us. And we have our guest, Bibi Ann. She's here to confirm. Okay, Mama Njeri, how well do you know your kids? Like character-wise, emotionally, how does Njeri behave akikasirika? Unamjua aje?
Okay, well, what I can say is that Njeri akikasirika, I know how she behaves. At times, she just look me direct to the eyes. She's just that sharp. Instead of uttering a word, because in my house, nimekataza majibishano between the child kunijibu at once. So what she normally does is she just look at me. Then after that, ananiambia, "No, mom, sio hivyo." So she's yeye ni Njeri ni mtu wa kujiongelelea, si mtu wa kunyamaza sana. Si yule mtu utafinya ati oppress her. Ye Njeri hujua kujiongelelea. So out of the words zenye atasema ama character yake inajuanga obviously amekasirika.
Oh, and so like relationship wise, like does she tell you like akipata maybe boyfriend anakujanga kukwambia, "Mom, kuna huyu mtu na date, ndo huyu," like anakuambianga kila kitu ama ni anajificha ficha, maybe you're strict or something? Because most parents, by the way, ni ngumu kuwaambia juu ni wakali nini nini. So how do you operate?
Okay, at first, when she was in, she, at the moment ako university. So at first alikuwa secondary school, I could see so many boys in the house. So nilikuwa nachokoza, mimi mwenyewe nachokoza, namuuliza, "Hey, hawa wote kati ya huyu kati ya hawa ni mgani wako?" So at the end of the day, ili emerge nikakuja nikaambiwa this is the one I like. Unaona, hakutumia I love, this is the one I like. And after kutokana na hapo, si mimi naelewa kenye amesema.
So like in your house, everybody is free with you, like your sons, Njeri, everybody, ama kuna kwanga na limit unaambia, "Sitaki maybe watoto wako," so you have boys.
Yes, I have boys.
So like do even the boys wanakuja kukwambia, "Mom, kuna kaka kasichana nakaonanga," or unaambia kama uko shule sitaki kusikia hiyo maneno?
Wacha niseme kwa Njeri, we are very free. Again to my son, we are very free. But at the moment, what I can say about my son, hajafika that level ya come to me kuniambia I'm dating this and this. My son is only in form 2. So hajafika into that level ya come to me kuniambia I'm dating this and this and this. But to Njeri has come to openly, even the boyfriend comes into the house. Yes.
Wow. So like, uh-huh. Like how often do you discuss with them relationship matters in your house? Like unaambianga kujeni sasa leo tunaongea, ama you're like, "I don't want things to do with that," because most parents are like that right now.
Okay, in my family, what I normally do, I cannot count how many times we normally discuss about relationship, but I counterattack them once in a while when we are just in the good moods, unaona? So I get them and just start asking questions. Na siku hizi wewe manzi hujaniambia mambo ya kamanzi kako ni aje, so that I can give them a chance to open up and tell me more which I don't know. Because to learn and to know someone, it takes time. Therefore, I counterattack them without them knowing that today we are discussing this and this. And by that way, I manage to get and or to gather information from them.
Oh.
Yeah.
And now I'm asking again, to those parents who don't talk about relationships with their kids, what would you advise them? What would be your word to them?
To me, I feel it is good for them to discuss in their families, simply because akienda kupotea hata kuja kukulaumu aseme, mimi sijaiambiwa, mimi sisikiangi kwa nyumba yetu ikiongelewa. So it's always wise to tell them. Ndio akikuja kusema baadaye hakuambiwa, you will remind him or her, mwambie yenyewe mimi nilikwambia hivi na hivi, umepotea kwa njia zako.
In your house, do you give your children sex education?
Yeah, oftenly I talk to them and I try as much as I can to talk to them about sex education.
Okay, when you're discussing with them about the sex education, huwa ni approach gani huwa unatumia?
I'm one of those people who take advantage of situation. Like in news, nikisikia, nikiona something imehappen na chip in na that kind of information yenye nimegather kutoka huko. Tena mi huwa nina take advantage, wanapenda kuweka hizi nyimbo watu wana dance wakiwa uchi. So ama wako half naked, not necessarily uchi kabisa, half naked. Naanza kumuuliza, na hapo ndipo na put my information, namuuliza, sasa mtu kama yule ana dance hivi akikuwa raped na mtu ataweza sema amerepiwa ama atasema ni yeye mwenyewe amejipeana? Na alafu hapo naweka na namuuliza, naenda nawaambia, "My children, do you know the dangers that comes in ukiwa nini, ukijiengage in sex? You can maybe pata ugonjwa, na kama ni msichana, sex inakuanga na two advantages."
Given the chance that, assuming that you had a chance to be a parent once again, what would you do different, or rather, what advice would you give to your kid that you didn't give back then?
Okay, to me, I don't think I have some regrets or something that I feel that I left behind that I could not tell my children. I've been with them hand in hand. I had time for them. Hata kama nimetoka kazi, I normally make my time to be with my children. So kama ni kuambiwa, nimewaambia. Kama ni kuwalea, kufeed them, nimewafeed. Kama ni kuwapikia, nimewapikia. So at this particular juncture that tuko, unless waseme that something that I have never done to them, me, I feel that I have tried and I have done the best for my children.
Wow.
Okay, so like to these parents who don't have time for their children, their children are going to seek advice out there. Do you think these parents are really doing their best to be best parents? Ama, what do you think about it?
It is something very dangerous to leave your children to go outside and seek advice from other people simply because ataenda apate advice mbaya huko, na kwa sababu hujamwambia, ile amepewa ndio atachukua. Kwa hivyo akikuja kupotea, wewe ndio utajilaumu mwenyewe. So for the parent who don't talk to their children, kindly talk to your children, reserve time for your children. Pesa lazima tutafute, lakini always try to reserve maybe some few minutes, even if it's 10 minutes to your children is very, very important.
Okay, now with these rising instances of lesbianism, gayism, what's your take about it? Do you think that social media has affected it, or what do you think? Maybe.
Okay, to me what I think is that kila mtu anafaa kuwa na her own principles. Mi sioni penye social media imechangia, kwa sababu hata enzi zetu si tulikuwa tunaandika barua, hatukuwa tunajua mambo na phone ama social media, na hiyo kitu ilikuwa. Kwa hivyo ni mtu achunge, ajichunge mwenyewe, alafu unajiuliza, why am I engaging myself to this, of which benefit? Unaona? So to me, mtu, character ya mtu matters a lot, upbringing matters a lot. Na hiyo pia pressure ya kuambiwa ati ufanye kitu kwa sababu mwingine anafanya, kabla ufanye jiulize, why am I doing this? Which benefit am I gaining from doing this?
Okay, so like currently most of the youths sahi wako into drugs, into everything right now. Like what can be your advice to those youths?
Those youths, they need a lot of civic education about drugs, the side effects and the consequences of taking the drugs. I don't find any use or any help that comes out of drugs. Itakufanya ukue kizumbi tu hivi, sababu there is no any way unatumia madrugs unasema una escape your but on the other side ukiangalia wewe ndiye una lose. Kama umepata job, unapata unataka kulala, unakuwa uko dismissed. So drugs hazina advantage. Me, I always count drugs as total disadvantage.
Okay, previously we had talked to some of the youths and ulikuwa unasikia like most of them are just going to Google out there about everything they want since their parents are not there for them. What can be your take to them?
Most of the youths kama wanaweza tu ongea ukweli, sidhani kuna mzazi Anaweza nyamazia mtoto wake 100% na asimwambie kitu. Hakuna mtu hupata mtoto anakosa yani any interest kwa mtoto 100%. Lazima kuna vile anataka anakuanga anamwambia, lakini na yeye youth anataka kujua more. Unaona, anataka kujua more about that drug, na hiyo drug anaenda kufuata na anataka kusikia kama itamsaidia, but in actual fact drugs will never help.
Okay, and asking if this kid goes out there and is very open to you and comes home and tell you, "Mom, me, I've tried out something, maybe bangi and something that you've never heard of, huh? How would you handle it?
If my son or my daughter happens to come and share that kind of an issue to me, automatically I would not wish to solve the problem myself. I look for a counselor. Because unajua mi tumeongea naye, tumeongea naye, tumeongea naye. Sasa ataona ni kama that this is my perspective. Ataona ni kama I'm not fit for that. So I would look for someone else to do it on my behalf.
Okay, most of the parents out here, like, wanakuaga like, as for us ladies, maybe niende huko nje nipate mimba and unapata mamangu ataelewa or maybe atakuwa fault yote ni yangu juu ni mimi mwenyewe nilienda. Like parent mwenye anapusha away mtoi wake mwenye ame mess akapata ball when it's not time. What can you tell them?
To start with, I've got such kind of an incident in my house.
Yeah.
My daughter is in second year and she became pregnant. And the time she told me that she was pregnant, in fact, if even she's here, she can just say that nilimwambia asanti. Kwa nini? Si ati kwa sababu I really liked it ama nilifurahia, kwa sababu hakutoa hiyo mimba. Kwa sababu angetaka kutoa, angetoa bila mimi kujua.
Yeah.
Sababu alikuwa anakaa hostel na mimi nilikuwa nakaa nyumbani. Alinitumia scan kama already ashapata mimba na ameenda scan. That money she used to do scan was enough to flush that thing. That's why I said thank you. Because I normally tell, mimi nimeishi kumwambia, I have only one daughter. Nimeishi kumwambia, in this house we don't allow abortion. Hiyo ni kitu nimeishi kutoka kakuwa katoto kadogo, nimeishi kusema in my house I don't allow abortion. So hiyo kitu to me iliingia kwa akili yake. Hata kama alipata mimba maybe untimely, hakuavya hiyo mimba.
Yeah.
So I was very happy na nikamwambia I will support you where I can. I will take you back to school and I will take care of the kid. Sababu kuteleza si kusema ameanguka na si kusema that is the end of her life.
Yeah.
So to the parents that wenye wana watoto wenye wanateleza, wacha kufukuza mtoto nje. Umefukuza mtoto nje, umemwambia aende wapi? Vuruta mtoto kwa nyumba, continue talking, usichoke kuongea, uendelee kuongea, uendelee kuongea, uendelee kuongea. Hata mate ikiisha kwa mdomo, tuwe meza maji, ndio mate ipatikane ingine ya kuongea.
Okay, so like okay, like most of the parents like hawataki kusikia about it, and venye wewe uli take it, actually I think it's the best way. So like what ulitaka kujua baba ya mtoto ama ulikuwa like so long as ukutoa it's enough, sitaki kujua anything more?
After kujua, that is the next question. Baba ya mtoto ni nani? Because singefurahia kusikia mimi, si ati I'm talking this nikiwa ashamed. Mimi nilikuwa nimeomba sana isikuwe amepata mimba na mzee wa wenyewe. Lakini wakati aliniambia ni student mwenzake, not that I clapped, but I said in my heart, thanks be to God. My daughter is in the right track.
And now, don't you think that maybe the society judges so harshly right now?
Unaona?
Like mtoto akipata mimba akiwa campus ni issue kubwa sana. What do you think about the society?
In most cases, kwenye wazazi tunaanguka mitihani ya maisha ni kujali about what society will say about you. What if my daughter alitoa hiyo mimba na Mungu alikuwa amemjalia apate huyo mtoto mmoja? What could have happened? Amesoma, amepata degree, amepata masters, amepata PhD, amejenga nyumba kubwa la ghorofa, kisha ameolewa na mwanaume, amekosa kupata mtoto. Whom am I going to blame? Nitablame nani? Nitablame society ama nitajiblame ama nitablame mtoto wangu? Nitablame me na niblame mtoto wangu kwa kuafya hiyo mimba bila kuniambia.
Yeah.
Na kama mimi ndio nimemuadvise atoe, I will blame myself for the rest of my life. Kwa sababu hiyo doa lake halitadumu. Kwa sababu that man Will always go out and look for someone who can give him a child. And to avoid that, wacha nilee mtoto, kisha baadaye akipata boma lake atafurahia maisha yake.
Okay, so what is your relationship with the baby daddy of your daughter?
I don't have any problem with the young man, sababu my daughter could not have given birth a child alone.
Mm-hmm. Yeah.
The way my daughter has a right toward that young boy, huyo kijana pia ako na right ya huyo mtoto wake.
Yeah.
Hata kama ha provide anything ama hampatii chochote, the fact remains he's the father of the child. So me, I don't have any problem with the boy, and I normally allow that young man to come and visit his child.
So, which advice would you give to parents of current generation?
The advice that I can offer to the current generation, the parents which are upcoming and the one we are now, which we have now, is that always have ample time with your children, learn to know your children more, and please be the best friend of your children. If you want to have for them to disclose their secret to you, you must be their best friend. So be the best friend of your children. You'll get what you want from them.
Thank you so very much, Mama Njeri, for coming. We really appreciate. And as you've heard, most parents talk to their children. And those parents who don't talk to their children, where do you think they'll find all these advices? Please talk to them. And if you're new to the club, welcome, welcome, welcome. Please subscribe, like, share, comment. Don't forget to hit the notification bell if you've been with me since we started. Thank you so very much. Bye bye.